Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, tunayo sababu ya msingi kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, kutujalia kuwa salama, kutuepusha na mabalaa yanayotokana na watu na mashetani. Na rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho aliyethibitishwa na vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume aliyetoka katika jangwa la Arab kwa ushahidi wa Qur'an. Watukufu ndugu zangu, leo nitajibu kwanza comment hizi na nitazizungumza, na naomba kwa kweli watazamaji wetu mtusikilize tena kwa makini. Tunapozungumza mambo ya kidini, hasa sisi Waislamu, dini yetu kwanza ina ushahidi, sio dini ya kwenda unaokota okota unaungaunga maneno, hapana. Uislamu una ushahidi. Mtu yeyote anapokuwa Muislamu amejiamini, na ndio maana Waislamu ikifikia swala la kufa kwa ajili ya kuifia dini, Muislamu huwa pepesi macho, anakuwa yuko tayari. Ikifikia swala la kutoa zaka au sadaka, Mungu anahitaji sadaka yake atoe kwa ajili ya Mungu, Muislamu huwa pepesi macho kama anacho. Ikifikia swala la ibada ya kutoa milioni 10, 20 kwenda haji, ambayo ni amri ya Mungu na wewe Mungu amekutaka na unacho, Muislamu huwa haangalii, anatekeleza mara moja, kwa sababu anajua haya ninayotekeleza sio ya kwangu, ni ya Mungu. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya kuendeshwa kwa akili za mtu. Na ukiona hata akiwa shekhe, akiwa imamu msikitini, akiwa mwalimu wa madarasa, akiwa mhubiri, Waislamu wakamsapoti, ina maana wamemuona na wamemsikiliza na wamemfuatilia. Huyu kiongozi wetu asemi ya kwake, anasema ya Mungu. Waislamu wanatii popote pale. Sasa nijaribu kumjibu ndugu yangu mmoja jana amesema, Bwana Mwaipopo, wewe ueleweki, wewe ukijibiwa unachukia, unawaambia watu wapeleke mahakamani, lakini wewe unapenda kutaja dini za watu. Ili neno naomba nilizungumze kwa umakini na unisikilize ndugu yangu. Kwanza, mimi situkani mtu katika mahubiri yangu, na kama natukana mtu yoyote nitakuwa nimetoka nje ya dini. Hata Waislamu wenzangu hawawezi wakanisapoti, wataniambia tu, sababu Waislamu huwa hawana tabia kumkopesha mtu. Ukifanya mambo nje na dini wanakuambia bwana, hivi unakosea kweli, sio dini, hebu acha hiyo, fanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi kama Mwaipopo situkani Ukristo. Labda utakuwa na lako jambo au na chuki yako binafsi na Uislamu au na Mwaipopo. Suala la kutaja Ukristo siutaji mimi, labda hili nalo lijue ndugu yangu, mimi sitaji Ukristo na wala siwezi kutaja kitu ambacho Mungu hakukitaja ninapozungumza dini. Kama Ukristo Mungu ameshautaja katika Qur'ani surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 67, 3:67 Qur'ani. Andika hiyo aya 3:67 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, ila alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Hii ni Qur'ani, sio mimi. Sasa ukiniambia kwa nini umesema? Sasa nisisome hata aya za Qur'ani kwa kuogopa wewe? Mungu anasema niogopeni mimi tu. Waliokufuru wamekata tamaa na hii dini, msiogope tena, niogopeni mimi. Leo nimekuamilishieni dini yenu, leo nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Mungu anatuambia sisi kwamba tusimwogope yoyote katika kutangaza dini, kusimamia haki, tumwogope Allah, kwa sababu swala la moto na pepo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu ndio kautaja Ukristo, sio mimi. Aya nyingine katika Qur'ani ya surati Maida sura ya 5 aya ya 82, Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Miongoni mwao wako na viodi na wachao Mungu. Ndani ya Wakristo Mungu alisema wako wasomi na wachao Mungu, sio wacha Mungu, wachao Mungu. Wakiona haki wanaifuata. Kwa Mungu ndio anautaja Ukristo. Usinilaumu mimi ukanichukia ukanitolea macho kaanza kwa mimi sijautaja Ukristo wala sijausema Ukristo. Mimi nasoma maandiko. Mimi nasoma maandiko. Kwa hiyo napenda niliseme hili ndugu yangu, hebu tunapoanza kusoma maneno ya Mungu tuondoe chuki. Hata wewe Mkristo, kama kuna maandiko ndani ya Biblia yameutaja Uislamu, soma tu utaje. Ila ukiutukana sasa, hapo ndio unakwenda kwingine. Waislamu hawashtaki mtu, wanamshtakia Mungu tu. Lini Waislamu liona wanamlalamikia mtu ukitukana dini ya Mungu? Lakini ukimtukana Muislamu, kwa sababu yuko kwenye dunia ambayo ina sheria zake na hukumu zake, atachukua sheria, atakwenda kwenye vyombo vinavyosimamia sheria, polisi, baadaye mahakamani. Na kwa nini unitukane? Kama huwezi kujenga hoja, acha. Watanzania, unajua ndio maana Watanzania wengi tumekuwa tunajiingiza kwenye matatizo, matatizo kila wakati, kwa sababu tuna tabia za kuiga vitu vya ovyo. Unakwenda kumtukana mtu eti kwa sababu kasi. Sema na wewe, toa hoja. Mwaipopo, umesoma aya ndani ya Qur'ani imetaja Ukristo. Ndani ya Biblia yangu kuna hiki na hiki, ndani ya Qur'ani kuna hivi. Vipi hapo? Toa challenge. Sio unaniataki, unaweza kunitukana, mnafiki wewe, mnafiki. Haya, unafiki wangu nini? Na mfano ukiulizwa ukaitwa bwana, haya njoo eleze unafiki wa bwana Mwaipopo. Maana ya unafiki unajua maana yake? Unafiki ni tusi baya sana kwa mtu anayejua dini. Hata mtume akuambia watu nyinyi wanafiki, hakuwajua. Wewe umenijuaje mimi? Ila ungesema wewe bwana mtu hovyo, ningekuuliza huo hovyo wangu uko wapi? Ukoje kwa kusoma maandiko? Kwa hiyo tujaribu wa Tanzania kubadilika kidogo. Maana ya unafiki ni kuficha ukafiri kifuani, kudhihirisha Uislamu mdomoni. Ni kitendo kibaya, na ndio maana Mungu akaeleza wanafiki siku ya Kiyama atakuwa chini kabisa ya jehanamu, chini, makafiri ndio juu. Ama hoja ya kusema wanadamu, sisi wote ni wanadamu, naona hata hiyo hoja nayo inakuuma. Nikisema binadamu, wanadamu wote, Wakristo wanadamu, Mayahudi wanadamu, Waislamu wana wa Adamu. Labda tukueleze nini maana ya wanadamu. Maana ya mwanadamu na maana tumetokana na Nabii Adamu alayhi salatu wassalam. Ndio maana ya wanadamu, wote ni wana wa Adamu. Sasa kama una chuki zingine ndugu yangu, basi hebu zipunguze chuki, utaonekana ni mtu wa ajabu. Kiukweli naeleza tena, narudia tena, atakaye thubutu kunitukana kwenye YouTube hii, mimi namfungulia mashtaka tu. Dunia iko kiganjani sasa hivi, hata labda uzame chini ya ardhi. Na kama nimetukana mimi, nimeutukana Ukristo au nimekutukana, wallahi niko tayari nenda mahakamani niitwe nifungwe. Hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Kama mimi nimekutukana au nimetukana Ukristo au nimetukana serikali, nikamatwe nifungwe, si basi. Lakini sintotoa nafasi kwa mtu kutumia uhuni wake, na huu ni ushamba tu, ni ushamba. Mbona Kenya wana ma YouTube chungu mzima wanazungumza mambo ya dini, huwezi kusikia, huwezi kuona Kenya watu wana comment kwa matusi. Ni ushamba na kutokuwa na elimu. Uganda wana ma YouTube ya dini, Waislamu wanayo, Wakristo wanayo, lakini huwezi ukamwona Mkristo anatukana watu kwenye ma YouTube. Na wenye tabia hii ya kutukana watu 90% ni ndugu zetu wa Kristo. Ukiona Muislamu anatukana anaiga. Waislamu wengi hawana tabia za matusi, ni watu wavumilivu. Mimi nimejaribu kufuatilia sana hata YouTube za Wakristo wakiongea, Waislamu hawatukani. Jaribu mfanye utafiti, nimeona sana sana Muislamu atamwambia tu muongo, leta ushahidi basi, sio mkweli, mbona Mungu kasema hivi, ndio Muislamu atajibu hivyo. Lakini Waislamu hawatukani. Sasa wengine wanafikiri tunayasema haya, mtu mpaka nafikia anahisi kwamba anakwamba nini, kwa kuwa sijui rais Muislamu. Jamani, Uislamu wa Rais Samia Suluhu Hassan hahusiani na mamlaka yake. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mtu atakuwa anatukana dini za watu kwa kiburi eti Rais Samia ni Muislamu wenzangu atanitetea, imekula kwako na bado utakuwa mshamba. Unatafuta matatizo kwa nguvu bado na wewe. Rais Samia Suluhu sio rais wa Waislamu, sio rais wa Wakristo, Ni rais wa Watanzania, amechaguliwa na Watanzania, sio Waislamu wala Wakristo. Kwa hiyo tufike sehemu, naomba sana, kama una lako jambo, comment kwa nidhamu, hata usinisifu, comment tu tunavyoona, lakini sipendi matusi. Ukweli ni huo. Nishukuru sana baadhi ya Waislamu wanauliza, wanazungumza hoja za msingi. Na ukiona Muislamu anakuchallenge kwenye YouTube, anakuchallenge kwa hoja za msingi, hata ukipima unaona huyu Muislamu anaongea mambo ya msingi. Mfano kama ndugu yetu Ibrahim amesema Wasaudia, anasema kabisa Wasaudia wanasomesha sana watu. Ili ni kweli, mimi wala sipingi, wala sio kuibeshe. Kwenye haki tuseme ukweli. Kwani tukikubali kuna nini? Kwani tukikubali kwamba Saudia inasomesha watu, nitakuwa ndio nimewaingiza peponi? Na ukiona napinga haki, basi itakuwa na mimi ni chuki binafsi na ni husuda na ni vitu ambavyo Mungu havitaki. Huwezi kuwa unaamrisha mema watu watende mema, alafu wewe mwenyewe unaisahau nafsi yako, utakuwa ni huni. Saudi Arabia katika nchi za Kiarabu duniani ndio nchi ya kwanza inayochukua wanafunzi wengi kutoka nje ya Saudia. Ndio inachukua wanafunzi wengi kutoka nchi za Afrika kwa lugha nyepesi. Saudi Arabia ndio nchi pekee duniani katika nchi za Kiarabu inayochukua mataifa wa Afrika wengi kwenda kusoma, na huku wakiwa na maisha safi, na huku wakipewa posho zao za kula na kujikimu. Sijui hivi sasa. Kwa hili jambo la Saudia kuwashukuru kutupa elimu, na nchi ya pili ilikuwa ni kwa Gaddafi, Libya. Kwa jambo hili hatuwezi tukalipinga, ni sahihi, tunalisapoti, tunaliunga mkono. Saudia iko halali. Ndugu yangu mwingine akasema, mbona Wasudia bwana Mwaipopo wanatoa pesa nyingi sana kusaidia Uislamu? Ni kweli, wale leo sina wasiwasi mimi. Tunaposema Waarabu Wasudia, sio kwamba wote eti raia wa Sudia ni wahalifu, hapana. Tukifanya hivyo tutakuwa tutende haki, bado itakuwa ni chuki binafsi kwa Waarabu. Afrika wapo, na Saudia ndio nchi yenye uchumi mkubwa, pesa wanazo, lakini pesa ya kwanza kwa thamani duniani ni pesa ya Waarabu kutoka nchi ya Omani. Riala ya Omani ndio nchi ya kwanza duniani kwa thamani, ndio nchi ya kwanza duniani kwa thamani. Kwa utajiri Saudia iko juu ya Omani. Saudi Arabia ni tajiri sana, kwa sababu wao wameanza kuchimba mafuta miaka kabla ya Omani. Sasa mambo ya uchamungu au mambo ya kusaidia Uislamu Afrika, hata Saudi Arabia wanasaidia kweli, mimi siwezi kulipinga, huko sahihi wangu. Lakini wako watu ndani ya Saudia wana mabilioni ya pesa, wanasapoti mipira, wanafanya mambo ya anasa. Huu ni ukweli. Sasa nizungumze kidogo namna gani baadhi ya Waislamu, juzi nilitoa msikiti fulani wa Shinyanga. Hebu napenda leo kidogo nilizungumze tena hili na nikuonyeshe msikiti huu jinsi ulivyo. Alafu wallahi billahi, huyu mtu tumwombeni dua sana. Siku ile nilikwenda kupiga picha kwa ndani. Leo tumeupiga picha kwa juu kabisa, juu. Napenda niwaoneshe Waislamu wenzangu waone namna gani huyu Muislamu ndugu yetu Suleimani maarufu kama kampuni ya Jambo akiwa na kaka yake Salum Mbuzi, namna gani wanavyotoa uhai wao, maisha yao, pesa zao, jasho lao kwa ajili ya kunufaisha nyumba ya Mungu. Msikiti huu ndani, labda sasa leo nisikize vizuri nikuelezeni. Hapo ndio mtauona vizuri kabisa. Hebu tuwekee ndugu mwandishi. Hebu tuwekee mtaalamu wetu. Ehe. Mnaona sasa jinsi ulivyo. Ni eneo kubwa sana hilo, kubwa sana. Sasa humo ndani kuna msikiti mkubwa kwelikweli kama mnavyoona, unajengwa na Waturuki. Humo ndani kuna msikiti wa kusalia wanawake uko pembeni, nao mzuri kwelikweli. Humo ndani kuna ukumbi mkubwa sana wa mikutano, ukumbi wa kisasa. Humo ndani kuna hospitali kubwa sana ya ghorofa nzuri ya kisasa, na wanasema itakuwa na kila aina ya vifaa na madaktari bingwa. Humo ndani kuna kituo cha kulea watoto yatima. Humo ndani kuna mabweni ya kulala yatima na kuna hostel.
Kuna mabweni na kuna yani kuna kila kitu. Kuna nyumba za kulala walimu wa madrasa. Humo ndani mna skuli, shule kwa ajili ya wanafunzi. Humo ndani kuna nyumba za kulala walimu. Fikiria ili jambo kulifanya mtu mmoja au familia moja. Fikiria ili jambo kufanywa na familia moja. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atakayejenga nyumba moja kumwabudu Mungu, yani msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea jumba la kifahari la dhahabu peponi siku ya Kiyama. Sasa kwa akili tu ya kawaida, huyu bwana hapo hakujenga baa, angejenga baa ilikuwa imekula kwake. Amejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu na anathibitisha misikiti yote ni nyumba za Mungu. Huyu bwana kaijenga. Mtume anasema atakayelisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega naye peponi. Huyu bwana analisha mle yatima zaidi ya mmoja. Huyu bwana anajenga shule mle watoto wasome dini na dunia waijue. Huyu bwana anaweka walimu mle, atawalipa mishahara, familia zao zitanufaika kutokana na mishahara atakayowalipa huyu bwana. Kwa akili ya kawaida, je, huyu mtu hafai kuombewa Mungu? Alafu niambie kwamba huyu mtu aachwe hivi asiombewe Mungu kwamba atakwenda motoni? Au aonekana amefanya jambo baya? Waislamu, huyu mtu mlilieni kwa Mungu, muombeni dua popote mlipo. Muwe Ulaya, muwe Uarabuni, muwe Afrika, muwe Tanzania, muwe popote, muombeni sana dua huyu mtu. Mungu azidi kumfungulia milango ya riziki na azidi kumtia imani na utulivu katika moyo wake, na tumuombee yeye, Mungu asimpe maradhi, na familia yake na mkewe na watoto na generation yote, kwa sababu inaonekana hii ni familia bora. Ingekuwa familia ya watu washenzi, ingemwambia unahangaika nini bwana kujenga limsikiti lote hilo, kwa nini wajengee? Kwani hakuna Waislamu? Ndio majibu ya baadhi ya matajiri. Kwani Waislamu ni sisi tu? Hii pesa tungewekea watoto bwana, ingewasaidia. Fungua kiwanda kingine Dar es Salaam, fungua kiwanda kingine Arusha. Wako watu wanawaambia hivyo waume zao, au anawaambia mtoto anaambiwa na baba yake maneno hayo, au baba anaambiwa na mtoto, naambiwa unahangaika hangaika nini, Waislamu wenyewe hawana maana bwana. Kwa nini ujenge msikiti? Jenga kama msikiti kwa kuingia watu 200 tu au 100 inatosha. Wajenge huo waachie. Alafu jitoe jiweke pembeni, achana na Waislamu. Wako watu wanasema maneno hayo. Lakini yeye ameyali kufanya haya yote kusacrifice. Msikiti ni wa mabilioni ya shilingi. Kwa tumuombee sana dua huyu ndugu yetu, Mungu amuingize peponi inshallah, na ampe maisha mazuri duniani, amuondolee maradhi, na siku ya kiyama amuingize janna. Na sisi Waislamu ambao hatuna, tumuombe Mungu atupe imani na utulivu wa nyoyo na tufanye kazi ya Mungu. Kwa kumalizia, jana nilizungumzia kuhusu sukari na nikueleza vizuri kuhusu mimi mwenyewe, na inshallah watu wengi wamekuwa wakinipigia wakiniuliza, lakini tu niwaambie kwamba ndugu zangu, sisi kama Waislamu, Mungu anasema enyi mlioamini, ni sisi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tumche Mungu, lakini Mungu akaenda mbali akasema, mkishamcha Mungu kuweni wa kweli, wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Yaani vitendo vyetu vyote viwe vya Kiislamu. Na hakuna kitu kibaya Waislamu duniani kwa binadamu kama uongo. Uongo ni kitu kibaya sana. Uongo kinaharibu hata familia. Ukiwa na watoto waongo watayumba kimaisha. We mzazi ukiwa muongo utayumba kimaisha. Uongo unaharibu hata maisha yako ya kazini kwako. Ukiwa kazini wewe kazi yako kusema uongo utaharibikiwa tu, iko siku utaharibikiwa. Uongo unaharibu mpaka maisha ya mtu na mke. Ukiwa kila siku unamdanganya mkeo utaharibikiwa. Uongo ndio chanzo cha kuharibu mpaka dini, kwa sababu hakuna mtume aliyekuwa muongo. Mitume wote walikuwa wa kweli. Dini tunazoziongoza zinaharibiwa na uongo. Tunapokuwa waongo sana, tunaharibu misingi ya dini. Kwa ndugu zangu, tunapoyasema haya mambo, sisemi kwa kushawishi watu ili waniamini, lakini kiukweli sisi tunatakiwa tubadilike, tuwe wa kweli, ili jamii ibadilike kutokana na maisha yetu tunayoishi. Dawa hii ya sukari kama nilivyoeleza jana, si dawa tu kama nimeenda kununua pale madawa sijui Kariakoo Kasaga. Hapana ndugu zangu, Hapana, ni dawa kweli kweli ambayo imeandaliwa kwa utafiti wa hali ya juu na profesa, sio mtu profesa mwenye PhD. Tena bahati nzuri au bahati mbaya, huyu profesa sio Muislamu. Kanichukua kaniambia, bwana Mwaipopo ni profesa, ni bingwa kwa masuala ya lishe. Kaniambia, bwana Mwaipopo, hivi vyakula ni tiba, na ukitaka kuamini rudi nyuma miaka 50 iliyopita au 60, wazazi wetu walikuwa wakitumia vyakula vya asili, walikuwa hawapati maradhi. Lishe. Kwa hiyo ni profesa na ni mtafiti wa mimea, sio ya madawa yenu hospitali, mimea hii, huu mmea na huu nikichanganya utatibu, huu na ukichanganya utatibu. Kwa hiyo watu wanapona kwa uwezo wa Mungu. Nasema wazi kabisa, jitihada za kibinadamu za kuitengeneza haki iliyojaa ukweli tumeifanya. Kitakachobaki sasa ni Mungu mwenyewe. Na hatufanyi kwa kushindana na mtu au kukomoana na mtu, hapana. Watu wenye mgoro, ile nyama inayotoka kwenye haja kubwa, watu wenye tatizo la sukari, wenye tatizo la presha, watu wenye tatizo la moyo, watu wenye tatizo la vidonda vya tumbo, ndugu zangu, haya ni maradhi yasiyoambukiza. Hebu naomba wewe nitafute, tutasaidiana hizi dawa. Tunatuma dawa zetu mpaka Marekani, Uingereza, Warabuni. Watu mlioko nje ya nchi mnakula vyakula ambavyo sio official, hamtobaki salama. Nipigie simu nieleze kwa utaratibu, na mimi nitakueleza kile ninachokijua ili kikusaidie wewe na mimi nisaidike. Sina sababu ya kukwambia uongo kwa hili, na sipendi uongo, na kwa kweli mimi sifichi. Nakosana na watu wengi sana kwa sababu ya uongo. Nakosana na watu wengi sana kwa sababu ya ahadi na uongo. Mfano, tunakubaliana kesho tukutane saa 7 kamili msikiti labda wa Mtoro au msikiti wa Kiblateni, au tukutane ofisi fulani saa 7. Inafika saa 7 hauji, unanipigia simu bana, nimepata dharura, kesho saa 10. Nitakuvumilia. Kesho saa 10 nafika, bwana nimepata dharura. Hapana. Wallahi mimi nakwambia hapana. Mtume anasema dalili za mtu mnafiki ni tatu. Dalili: anapenda kusema uongo, akitoa ahadi hatimizi, akiaminiwa anafanya hiana. Kwa mimi naachana nawe taratibu, kaendelee na uongo. Sikubali, mimi sipendi uongo. Sisemi mimi ni mkamilifu, mimi ni malaika, lakini kiukweli tabia ya uongo haifai. Alafu hebu pima ndugu yangu Muislamu, jinsi unavyofanya wewe na wewe utafanywa hivyo hivyo. Ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure ni maradhi hatari sana. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo, kwa ufupi maradhi yoyote, mtu anapokuambia mimi naumwa ni hatari. Mtu anapoumwa ina maana uchumi wake umeyumba, anajikusanya kusanya maskini ya Mungu ili apate fedha imsaidie yeye, mke wake na watoto. Alafu wewe unamwambia naweza nikakutibu hiki, na unajua ndani ya nafsi yako huna uwezo wa kumtibu mtu. Unajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya ni cha uongo, alafu yule mtu anakupa pesa, unampa kitu cha uongo. Hebu fikiria kwa kitendo hicho, kama ni wewe unakionaje? Ufikiri, kwa sababu kabla hujamtendea mtu, fikiri na wewe utakavyotendea. Ukitendewa hilo unajisikiaje? Sidhani kama ni jambo zuri, jambo baya kabisa, lina maumivu makali sana. Hebu fikiri kama wewe mtu anakuambia bana, nipe 200,000 nitakupa dawa fulani, nipe 1,000,000 nitakupa dawa utapona ukimwi. Alafu unampa milioni anakupa maji ya kawaida upone ukimwi. Hata akikwambia nipe shilingi 10,000, $2 tu nipe, utapona ukimwi. Nipe $5, hiyo $5 umetafuta, ukuikuta tu inaelelevu ukaichukua, ina bajeti yake. Basi hebu tufikiri sana. Na nimaliza kusema jamani, hii riziki ya mwanadamu ipo tu. Wachawi wanafanyia ushirikina, wanakuloga, lakini wallahi watakuharibia tu muda. Lakini Mungu akisema ipo, ipo.
Na ukiona umeloga umelogeka, ni kweli uchawi upo na watu wanaotudhuru sana uchawi. Basi kimbilia kwa Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Tafuta watu wanaweza kukufanyia dua. Na watu wanakufanyia dua wawe wema, wewe wacha Mungu. Lakini maisha anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayeweza kuyarudisha nyuma maisha yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anaweza kukubadilisha wewe ndani ya miezi 6 ukamiliki bilioni 10 au 20. Na wakati akaunti yako hata milioni 2 haina. Lakini Mungu anaweza akakubadilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakubadilisha ndani ya 6 months ukamiliki 10 billion na watu wakakuita bwana mkubwa na ukashangaa. Na Mungu anaweza akakutoa kwenye 10 billions akakushusha chini ukawa shilingi 100 unaomba. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Kwa tufike sehemu tupunguze ushirikina. Kwa sababu ushirikina umekuwa kama vile sasa ndio dili. Mtu amwamini Mungu, akienda kuomba kazi anahirizi, amepata kazi anahirizi, anamloga bosi eti aendelee kumsikiliza yeye. Yaani kila kitu. Tungepunguza sana hivyo vitu. Tuviacheni. Vinatutia katika hali mbaya sana. Mwanamke akichumbiwa lazima akapige ramli angalie huyu anayenioa yukoje. Wewe una akili kweli? Kwani wewe umuoni? Mwanaume anataka kufunga ndoa anaenda kupiga ramli, shebu niangalizie kwanza hapo. Inafungwa ndoa kesho itakuwaje hii ndoa? Akili huna kabisa wewe. Sisemi kwenda kwa tabibu wa kienyeji ni haramu. Msinukuu vibaya. Au kwenda kwa shekhe watu wasiende. Msinukuu vibaya. Nakataa uchawi. Mimi nazungumzia uchawi, ushirikina. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waja wema inshallah, tusimamishe dini na Waislamu kwa imani yangu na Qur'ani ilivyoniambia ndio watu pekee yao watakao kwenda peponi. Hiyo ni imani yangu. Sasa huwezi kunilazimisha, naona nikisema maneno watu wanachukia sana sio Waislamu. Ni imani yangu, na wewe yako inasemaje? Yangu inaniambia yoyote asiyekuwa Muislamu peponi haendi. Na haya maneno Mungu kaisema ndani ya Qur'an, anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu dini hiyo kwake itakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa yoyote ambaye sio Muislamu hawezi kupata pepo, hata afanyeje hawezi. Hiyo ni imani yangu mimi, ni Qur'ani ndio inaniambia hivyo. Sija kutukana wala sina sababu kutukana, lakini nasema ukweli, na kama itakuwa sio hivyo basi haina sababu ya mimi kusilimu. Na silimu ili iwe nini sasa? Na silimu iwe nini? Ni sawa na mambo ya siasa. Ukimwona mtu katoka CCM kenda Chadema, ina maana ana imani kwamba CCM haiwezi kufikia malengo anayoyataka yeye. Na ukimwona mtu katoka Chadema anakuja CCM, anamaanisha kwamba Chadema haiwezi kufikia malengo anayotaka yeye, haiwezi kuchukua nchi, inampotezea muda. Ngoja akaungane na watu wenye serikali afikie malengo yake. Sasa usianze kumuuliza kwa nini umekuja CCM? Kaja kavuka maana malengo yake timia. Sasa mimi Mwaipopo nimekuja kwenye Uislamu, naamini kule nilikokuwa nisingepata ufalme wa Mungu. Huku nilikokuja ndio sehemu ya kupata ufalme wa Mungu. Haya, hapa ni tusi hilo jamani. Na wewe imani yako kule unaamini utakwenda mbinguni kwa kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio imani yako inakugadi hivyo. Sasa usinifianye mimi wetu niziwie nisiyaseme haya, lazima niyaseme ili kuwapa pozi Waislamu wenzangu ndani ya Uislamu. Acha kabisa wewe. Uislamu ni neema bwana. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru Waislamu. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Utaendelea kupata mambo mengi tena mazuri. Lakini ukweli ndio msimamo wa maisha, uongo ni kufeli. Wewe hata ukiona watoto waongo nyumbani wapime wanao wote. Ukiwa na mitoto miongo miongo, ujue kwamba watoto ni failures. Hakuna mtu muongo duniani aliyewahi kufanikiwa katika maisha, hayupo. Ila atajidanganya tu kwenda atapata ya leo na kesho, lakini wallahi billahi mwisho wake ni mbaya tu, hawezi kufanikiwa. Muongo yoyote, tena uongo katika dhambi, uongo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Uongo, Mtume kasema uongo hata kama ni mzaha ni dhambi. Ni dhambi. Uongo hata kama mzaha ni dhambi. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu atuepushe na uongo na ubinafsi na uchoyo na husda. Mwenyezi Mungu asafishe vifua vyetu tuweze kuishi kwa mapenzi ya kweli na mahaba ya kweli ili tujenge dini moja. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.